Tukitoka pale tunaenda kwa mshirikina mwingine anaitwa Moses, yuko pale Kimara Temboni. Moses unamjua Moses yule wa Moshi yule wa Moshi Moses yuko na huduma yake pale Kimara Temboni pale, na yeye alikuwa anaanza kujiita kiboko ya wachawi. Akaendaga siku moja kufanya mkutano mmoja pale Mbagala, akaenda akaja ni ngoja niwape hii story, nilikuwa sijawahi kuwapeaga, ngoja niwapee nayo. Yule wa Kimara yule Moses wa Kimara yule ana kiingilio milioni 5, mjinga yule. Huyu anaandika hapa, Victor anasema Moses wa kiingilio milioni 5. Umeona za kwangu zilikuwa 500,000, lakini yule wa Kimara 5 million, 5 million, na mashavu yake yalivyolegea utafikiri anakunywa mbege. Yule Moses wa Kimara bwana, siku moja kiboko ya wachawi, babake na marabii, mzee Fujo Tawakasi. Sasa yule bwana yule wa Kimara siku moja akafanya, yule Moses wa Kimara yule siku moja akafanya nani? Akafanya mkutano pale, akafanyaga mkutano wapi pale Mbagala, na ule mkutano alikuwa anaufanya ili kuangusha huduma yangu. Katuma vijana wake usiku wakaenda wakachonga sanduku da huduma hiyo. Unajua Mungu kama hajakupa kipawa cha miujiza cha navyo. Jamaa akachongesha sanduku jipya akapeleka oh, kwenye mkutano ninaona kuna uchawi hapa uwanjani. Mm. Wakaenda, yani wanaacha maeneo yote ya kuchimba, wakaenda kuchimba tu kwenye lile eneo ambalo wameshaweka alama. Ada, upuzi ni mwingi sana, upuzi ni mwingi sana, ila hajafukuzwa na sio kwamba serikali ilikuwa haijui kama huyu jamaa kafukia, alifukia wakajua, alifukia wakajua, na watu mpaka wakawa. Ndio maana unaona wakati mwingine ni kama wanamtenga serikali, wanamtenga tenga fulani hivi, kwa sababu anajua na madudu. Lakini sasa utafanyaje? Mzawa utamfanya nini? Mzawa huwezi mfukuza, ataenda wapi? Mimi hawakunifukuza kwa sababu ya madudu, mimi ni kwa sababu tu nitawaambia sababu ya kwa nini, na nitawapongeza walionifukuza, nitawapongeza tu. Jamaa ni yule wa Kimara Temboni, yule Moses wa Kimara Temboni yule. Yule bwana akaenda akazika sanduku kabisa jipya, vyombo vya ulinzi vikaelewa, jamaa amezika, kuna cha unabii, kuna cha uchawi. Sasa si mkutano unaendelea. Siku iliyofuata, siku ya pili ya mkutano, jamaa katuma watu wake, anakuwaga na kinyoka fulani. Aliyeniambia swala lake la nyoka, ngoja niwapeni story. Aliyeniambia kwamba Moses wa Kimara Temboni anakuwaga na nyoka ni mzee mmoja hivi, na yeye ni mchungaji, yuko pale wapi? Ah, yuko wapi? Yuko Mwenge pale, yule mzee maarufu wa Mwenge, yule mlevi mlevi tapeli tapeli, alikuja hadi kanisani kwangu wa Mwenge pale Mwenge panaitwa, kuna mzee wenu mko naye hapo, ni mzee wa zamani zamani, tapeli tapeli, na yule mzee ni ameshindikana, tapeli ameshindikana yule mzee alikuwa anataka nimtapeli mimi hela. Ngoja nitawapeni story. Yule wa Mwenge yule mnamuita nani? Eh, na sio Mwenge, Ubungo, Ubungo, yule wa Ubungo alikujaga kanisani kwangu kuhubiri. Yule mzee fulani Ubungo, ni wa Ubungo. Pale Ubungo wako wawili. Kuna mzee mmoja yuko hapo Ubungo, ni mchungaji na yeye alikujaga hadi kuhubiri pale kanisani kwangu. Tapeli yule mzee mwizi. Unajua wahubiri wezi, yule mzee mwizi. Mwizi wallahi, mlevi yule, mwizi. Mwizi yule mlevi. Sasa yule jamaa yule mzee ndo aliniambiaga kwamba huyu Moses huyu anakuaga na nyoka wake, anaenda kumchukua sijui hiki, anaenda kumchukua sijui mkoa gani kidege. Na huyo nyoka amfuga, anamfuga yule nyoka wake, anakuaga naye nyumbani. Yes, anakuaga na yule nyoka wake amemfugaga nyumbani. Sasa siku ya pili ya mkutano, Bwana Moses yule wa Kimara akaanza, ukikumbuka mkutano wake alianza hivi: "Oh, Bwana ananiambia kuna watu wanatumia manyoka humu sokoni kwa ajili ya chuma ulete.
Nyoka na meza pesa. Sasa akashuka jukwani, akateremka hadi akaingia sokoni Mbagala. Sasa watu wake wakamfuata, wakamtonya, wakamwambia mzee, usiende kumsanua yule nyoka hapa, serikali imetuma wapelelezi wanakufuatilia. Ukimfichua tu yule nyoka umeisha, maana ulichokifanya jana cha sanduku, washatuma watu wanakufuatilia. Ndio mkiangalia mtagundua alienda hapo sokoni akajizugazuga, baada ya kupewa taarifa akazugazuga, nyoka hakuonekanaga yule wa chuma ulete mpaka kesho kutwa. Serikali wanajua viingilio viko pale, mama, kuna watu wanapiga hela, viingilio viko pale, viingilio viko pale, milioni 3, 500,000, 700,000, viko vingi. Hawakuwahi kumfanya chochote. Wewe unayeniita mimi tapeli, basi utakuwa umetumwa au umeamua.